Ni siku ya kwanza ya semina yetu ya ndani. Mwambie Mungu aseme na moyo wako. Yeye alitume neno na halitamrudia bure, lakini likalete impact katika maisha ya kwako. Hebu omba, hebu jiombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina lako litukuzwe. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Yehova Elishadai, Yehova Shama, Yehova Nisi, Mungu unayeishi, unayemiliki na kutawala. Tazama, katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, e Bwana, hata umetuamsha wenye nguvu na afya. Ni neema yako na ni rehema zako kuu na za ajabu kwamba hatuangamii. Ni kweli tumepita katikati ya maji mengi wala hatukugharikishwa. Tumepita katikati ya moto wala hatukuteketea. Umetuvusha katika mito ya machozi na katika bonde la vilio. Wewe ni Mungu wa ajabu. Asante kwa ajili ya mwaka wa 2023. Na asante tena e Bwana kwa ajili ya alfajiri hii ya leo, siku hii ya baraka na ya pekee mno. Ni nani aliye kama wewe Mungu uliyetuwezesha kuwepo nyumbani mwako? Asante kwa ajili ya kusanyiko kubwa asubuhi ya leo na alfajiri hii. Asante pia kwa ajili ya wale wanaoabudu pamoja nasi online, wanaoabudu nasi kwa njia ya radio na kwa njia ya TV online. Baba, tunawafunika na damu ya Yesu waliotawanyika mataifa mbalimbali duniani. Angalia, nimewataja madhabahuni pako asubuhi ya leo. Sasa e Bwana, ujitwalie utukufu katika ibada hii. Upende kusema na kanisa lako ulimwenguni kote. Na ndiposa kwa mamlaka ya jina la Yesu tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, hekima yote ya kuzimu, maroho ya kipepo, mamlaka za kuzimu, kila aina ya maroho ya mpinga Kristo, roho za kichawi na kiganga, mamlaka za giza, hekima yote ya kipepo, tunavunja nira, tunavunja vifungo, tunavunja kuta na viambaza, tunang'oa mapando ya kila namna na maroho ya uharibifu katika jina la Yesu. Tunavunja nira, tunavunja vifungo, tunavunja kuta na viambaza katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Bwana Mungu wa majeshi, na utamalaki na utembee na nguvu zako katika ibada hii, na uwabariki watoto wako wote kwa majina yetu. Bwana Mungu, ikupendeze kusema na kanisa lako sasa na daima, katika jina la Yesu Kristo, na heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii, ibada ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory, the School of Healing. Ninyi mlioko hapa, lakini wale wanaoabudu nasi online, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wewe pia uliyepata nafasi ya kufika katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mkono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Haleluya. Tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, ninawakaribisha. Hii ni siku ya kwanza katika mfululizo almost wa wiki mbili ya semina yetu ya ndani, na tutakuwa na semina ya theolojia ya uchumi, economic theology. Na ninawakaribisha sana katika semina hii ya baraka. Bila shaka unapata nafasi ya kuchukua daftari au diary ya kwako au kitu ambacho unaweza ukapata nafasi ya kuandika. Ninaomba tafadhali nitanguliwe na neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka ule mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa 4, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 17. Kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema, Bwana hakunitokea. Bwana akamwambia, Ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyoosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkononi mwake, akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umeirudia hali yake ya mwili wake. Basi itakuwa wasipokusadiki wala kusikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili wala kuisikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako. Maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Musa akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo mtu utakayemtuma. Basi hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayoyafanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa chako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utatoa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako, nawe utatwaa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi, Mungu wa neema, ni nani Mungu aliyekuwa mfano wako? Mungu usemaye tokea zamani kwa vinywa vya manabii. Na mimi ninakusihi e Bwana, upende kusema na kanisa lako asubuhi ya leo. Saa imefika na sasa ipo. Upende kusema nasi na ujitwalie utukufu. Utujaze hekima na maarifa na ufahamu na neema na kibali kitokacho kwako. Utubariki sasa na daima, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, neno kuu linalotuongoza ni katika hicho kitabu cha Kutoka ule mlango wa 4. Ni neno ambalo tumetembea nalo katika mafungo ya siku 40, na hapa tunazungumza juu ya lile swali ambalo Mungu alimuuliza Musa, kama bango linavyoonekana pale, una kitu gani mkononi mwako?
Una kitu gani mkononi mwako? Na tumeangalia sana una nini mkononi mwako? What is in your hand? Una nini mkononi mwako? Una kitu gani katika mkono wako? Na tulijifunza sana wakati tulipokuwa tunatembea na mafungo ya siku 40, na tuliangalia ya kwamba kila mtu ana kitu ambacho anacho katika mikono yake na hakuna mtu ambaye yuko bure. Kuna hiyo, alafu kuna hilo bango jingine la fimbo ambayo linaonyesha fimbo ya Musa, Musa akiwa ameshikilia fimbo. Ni kitu gani ulicho nacho mkononi mwako? Haya ndiyo mambo ambayo tunajaribu kuangalia katika semina yetu, na hili ndio neno kuu linalotuongoza. Una kitu gani mkononi mwako? Ni kitabu cha Kutoka mlango wa 4 huo mstari wa 2. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Bwana akamwambia Musa, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Wapendwa mabibi na mabwana, kile ambacho tunataka kuangalia hapa, najua tumepita katika mafundisho takribani siku 40, na tulikuwa tunazungumza na walimu walisimama hapa mbalimbali katika kutoa mada ya kuzungumza ya kwamba kila mtu anacho kitu katika mikono yake. Hakuna mtu ambaye amezaliwa bure. Kila mtu ana kitu. Na Biblia inasema shika sana ulicho nacho katika kitabu cha Ufunuo. Shika sana ulicho nacho asije mtu akaitoa taji yako. Kwa habari ya kwamba kila mtu anacho kitu katika mikono yake, hatuna mashaka juu ya jambo hilo. Hatuna mashaka hata kidogo, na tunafahamu kwa hakika ya kwamba kila mtu anacho kitu. Hiyo shule tumepita na tumefaulu. Lakini hapa tunataka kuzungumza sasa juu ya kwa nini, swali la msingi, kwa nini watu wengi wanashindwa kutumia uwezo walio nao? Kwa nini watu wengi wanashindwa kutumia kile kitu ambacho kipo katika mikono yao au katika mikono yetu? Na kwa nini pia wakati mwingine tunaona mashaka juu ya kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu? Na nilishazungumza hapa nikasema pengine una karama, una kipawa, una huduma, pengine una elimu, pengine una utashi, una ufahamu. Ni vitu ambavyo Mungu amekupa. Pengine umegraduate katika level mbalimbali za elimu. Ni vitu ambavyo Mungu amekupa. Pengine Mungu amekuwezesha katika mambo kadha wa kadha. Kuna vitu vingi ambavyo unavyo katika maisha ya kwako. Na ni lazima kuelewa ya kwamba ni kitu gani ambacho unacho katika mikono yako. Na ndilo swali ambalo Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Musa akasema nina fimbo. Na yule mwanamke aliyekuwepo wakati wa Elisha aliyekuwa na madeni pia, Elisha alimuuliza una kitu gani nyumbani? Akasema nina fimbo, nina chupa ndogo ya mafuta. Una nini nyumbani? Kwa hiyo tulizungumza sana katika hizo siku 40. Hapa tuna swali moja la msingi. Kwa nini watu au mtu au wewe unashindwa wakati mwingine kutumia uwezo ulioko ndani ya kwako? Lakini pia ni kwa sababu gani pia watu wengi hufa hata kama wameishi miaka 80, wengine hufa kabla ya kutumia ule uwezo binafsi ulio ndani yao. Na ninapozungumza uwezo binafsi, ni uwezo ambao Mungu anampa kila mtu na amemjalia kila mtu, na Mungu hajawahi kumbagua mtu yoyote. Kila mtu ana cha kwake kabisa. Kwenye madhabahu hii kuna ndugu yangu anapiga gitaa, anaitwa Mika, na wengine. Mwingine anapiga keyboard, mwingine anapiga drum, mwingine anaimba, ana sauti nzuri ya kuimba. Ambavyo mimi mwenyewe sijui kupiga gitaa, sijui kupiga kinanda, sijui kupiga drum, na sijui, sina sauti nzuri sana ya kuimba kihivyo. Yaani tunaimba kwa sababu ya ule mstari ulioandikwa, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Lakini kuna watu wanasimama pale wanaimba. Mungu amewapa neema katika maisha ya kwao. Kwa hiyo siwezi kuona wivu wa gitaa au nione wivu wa kinanda. Mimi ninasimama katika zamu yangu pale ambako Mungu amenipa. Na mimi pia naweza kuhubiri. Hawa wanaopiga gitaa wote watapiga makofi tu baadaye. Wao nitawasubiri wapige gitaa, wakimaliza lazima wapunge mkono kama wananielewa.
Hebu punga mkono pamoja na mimi, halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Kwa hiyo ukiona mtu anaona wivu na kitu ambacho sio cha kwake, mchawi tu. Kwa sababu mimi naonaje wivu wa gitaa? Lakini nina cha kwangu, kwa sababu Mungu amenipa cha kwangu. Bwana asifiwe. Sasa napozungumza ya kwamba kwa nini watu au kwa nini mtu anashindwa kutumia uwezo ulioko ndani yake, kitu kikubwa kabisa ambacho nitakizungumza almost kwa wiki hii, ambacho ni jambo ambalo limeshikilia watu wengi mpaka wanaishi umri wa miaka mingi, lakini anashindwa kutimiza kusudi ambalo Mungu amemwekea hapa duniani, ni kitu kinachoitwa kujionea shaka. Na mimi nataka sasa weke hilo bango la kichwa cha semina yetu ya uchumi au theolojia ya uchumi, economic theology, na tunazungumza juu ya kujionea shaka, self doubt. Self doubt. Hivyo self doubt, kujionea shaka au mashaka binafsi. Wapendwa, kama kuna jambo naomba uweke kidogo, watu wanaona wanaandika kwa haraka haraka, lakini hicho ndicho kitakachokuwa ni kichwa chetu ambacho tunajaribu kujibu swali, kwa nini watu wanashindwa kutumia uwezo ulioko ndani yao, na kwa nini watu wanafika mahali wanashindwa kutimiza malengo na makusudi ya wao kuwepo juu ya uso wa nchi. Kitu kikubwa kabisa ambacho tunataka kudiscuss katika wiki hii ni kujionea shaka. Kujionea shaka au mashaka binafsi, self doubt. Wapendwa mabibi na mabwana, kwanza self doubt au kujionea shaka. Napozungumza juu ya self doubt ni tawi la saikolojia. Self doubt ni tawi la saikolojia au ni saikolojia ya ndani inayoshambulia sehemu nne za mtu katika uwezo na utashi wa utendaji wa mtu husika. Kwa hiyo self doubt ni moja ya au ni branch ya psychology ya ndani inayosababisha au inayo poison, inayofisha na kuua uwezo wa mtu binafsi. Na self doubt inashambulia au kujionea shaka au mashaka binafsi yanashambulia mambo manne ndani ya mtu. Na haya mambo manne tunayaita ni self growth, self worth, self esteem na self confidence. Hapa haya mambo manne. Haya mambo manne yako ndani ya mtu. Haya yote yanazungumzia juu ya a positive view of yourself, yani mtazamo chanya wa wewe mwenyewe. Na yote hizi ni branch za psychology. Lakini haya mambo manne unayoyaona hapa ni mambo ambayo tunazungumza juu ya yanafanana, yanatofautiana katika kutafsiri kwake, ni tofauti ya mambo kidogo kidogo. Yani yanatofautiana kwa maelezo, lakini ni kama jambo moja, lakini yako manne ndani ya mtu. Na haya mambo manne, self growth, uwezo binafsi wa kukua na kuongezeka katika mambo yote, kuongezeka kiutashi, kuongezeka kiufahamu, kuongezeka katika masuala yote ya kifinancial, kuongezeka kwenye influence, ongezeko la kila namna, ongezeko binafsi pengine ningesema hivyo. Lakini pia self worth ni ule uwezo wa ndani wa kuweza kufanya mambo na kujiamini katika kutimiza vitu ambavyo unatazamia kuvifanya. Self esteem nayo pia ni uwezo wa ndani wa kukusababisha uweze kuamini ya kwamba hili nalolifanya linawezekana na mimi ninaweza. Na self confidence hii imezoeleka kabisa ya kwamba ni kule ambako tunasema ni kujiamini binafsi au imani binafsi ya ndani inayomsababisha mtu aweze kuwa na ujasiri wa kuweza kufanya mambo fulani katika maisha ya kwake. Na self confidence imekuwa connected sana au inaunganishwa sana, au kujiamini binafsi inaunganishwa sana pia wakati mwingine tunapozungumza juu ya ujasiri ya mali, Kuwa na ujasiri wa kibinafsi wa kufanya mambo fulani katika maisha ya kwako. Sasa ninazungumza juu ya self doubt au mashaka binafsi au kujionea shaka. Wapendwa mabibi na mabwana, katika kujionea shaka katika kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo tutakuwa na case study mbalimbali za kujaribu kuangalia katika Biblia ni mambo gani ya msingi na ni nani ambaye wakati mwingine alikuwa na uwezo lakini akafika mahali akashambuliwa na kujionea shaka. Na hapa ninakuomba tafadhali, kama kuna jambo ambalo unapaswa kuelewa mapema ni kwenye msingi huu wa kwanza wa somo hili, kwamba kwa nini mtu anashindwa kutumia uwezo mkubwa ulioko ndani yake. Ni kwa sababu ya ongezeko kubwa la kujionea shaka, mashaka ya ndani, kujionea shaka. Na kujionea shaka tunazungumza juu ya self doubt. Na hapa tunazungumza tena, nataka kurudia, kama branch ya psychology inayoshambulia uwezo wa mara nne ulioko ndani ya mtu, kama ambavyo nimezungumza hapa. Inawezekana kukawa na uwezo wa mara nyingi, lakini mimi nimeangalia haya mambo manne peke yake. Na ninachotaka kuangalia hapa na ninachotaka kukusaidia ni kuangalia hiyo nguvu ya kufisha. Nguvu ya kufisha ni nguvu ya kufisha. Kujionea shaka ni nguvu ya kufisha mambo ambayo tunayaweza. Na tutaenda taratibu na baadaye utaelewa sawa sawa. Na kama kuna kitu ambacho kinaharibu uwezo wa watu ambao wangeweza wakawa pengine viongozi maarufu, wahubiri wakubwa, wanasiasa wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, wangeweza kufanyika watu wenye influence duniani, wanataaluma wakubwa, watu wabunifu, watu wenye uwezo. Kinachosababisha, kuna mambo mengi ambayo tutayazungumza, lakini kubwa kabisa ni kujionea shaka. Kujionea shaka. Na watu wengi wamejionea shaka kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini pia kuna mazingira yanayotengenezwa ili mtu aweze kujionea shaka. Kuna sababu ya kujionea shaka, lakini pia kuna nyakati ambazo binadamu wa kawaida anaweza kafika mahali akajionea shaka kulingana na mahali ambako anapitia. Lakini anayejionea shaka si kwamba hawezi, anaweza, isipokuwa anajionea shaka. Na oh my God, mashaka ya ndani au mashaka binafsi ambayo ningependa kuzungumza leo katika Biblia ni mashaka ya Musa. Na mimi ningependa kuelezea kidogo mashaka binafsi ya Musa na watu wa aina ya Musa, kwa sababu kama tunavyozungumza mashaka ya aina ya Musa, uwe na hakika ya kwamba kuna watu pia ambao wana mashaka hayo ya aina ya Musa. Na tunapozungumza juu ya Musa ambaye ndiye ambaye Mungu anamwambia una kitu gani mkononi mwako? Akasema nina fimbo. Akamwambia itupe chini, akaitupa, ikageuka kuwa nyoka. Baadaye akamwambia shika mkia wa nyoka, akaushika mkia. Na hapa tumewahi kufundisha sana, tukazungumza juu ya ujasiri wa kushika mkia wa nyoka. Na nyoka unaweza ukamshika mahali popote, lakini si katika mkia. Na Musa alimshika mkia na ile nyoka ikageuka kuwa fimbo. Na hapa ndipo tunapozungumza juu ya ujasiri wa kuthubutu kufanya mambo ambayo wakati mwingine unayaona kama ni hatarishi. Yaani kuthubutu, uthubutu wa kufanya mambo, uthubutu wa kufanya mambo katika maisha ya kwako. Kwa hiyo nataka kuzungumza hapa kimsingi, nataka kuzungumza juu ya mashaka binafsi ya Musa. Musa aliukataa uwezo binafsi uliokuwepo ndani kwake kwa kutoa visingizio vitatu. Alitoa visingizio vitatu. Kwanza kabisa alimwambia Mungu, hao watu unaonituma kwao hawataniamini, hawataniamini. Kwa hiyo alijionea shaka ya kukubalika. Kitu cha kwanza, alijionea shaka ya kukubalika. Na haya mashaka ya kukubalika Ni mashaka ya kawaida ambayo watu wengi wanayo. Anajiuliza, hivi nikianza kitu hiki kitakubalika? Nitakubalika sokoni? Bidhaa hii itakubalika sokoni? Mimi mwenyewe nitakubalika? Na watu wengi wanataka kukubalika kabla hawajaanza, wanataka waone dalili za kukubalika. Mashaka binafsi. Na akaanza kuzungumzia juu ya kukubalika. Akamwambia Mungu, ninajua kwa hakika. Mungu alizungumza naye, akamweleza, akamwambia na ishara hii na ishara hii, nenda kafanye hivi. Lakini Musa anamjibu Mungu katika huo mlango wa Kutoka, anamwambia tafadhali, mimi ninajua kwa hakika kwamba hawa watu hawataniamini wala hawatanikubali, na watasema haujasema nami. Self doubt, mashaka ya ndani, mashaka binafsi, kujionea shaka. Lakini napozungumza juu ya mashaka ya ndani au mashaka binafsi au kujionea shaka, ukumbuke ya kwamba Musa ndani yake ana uwezo na ameandaliwa kwa miaka 80, miaka 40 alipokuwa katika nyumba ya Farao na miaka 40 akiwa kwa Yethro mkwewe huko jangwani. Na hapa anasema hawa watu hawataniamini. Lakini nani alimwambia kwamba hawatamwamini? Alienda saa ngapi akakuta kwamba hawa watu hawatamwamini? Kwa nini ndani yake anaanza na hoja ya msingi ya kusema hawataniamini na haitawezekana? Ni kwa sababu ya hicho kitu tunachozungumza juu ya mashaka ya ndani. Na hapa alianza kuzungumza juu ya mashaka au alijionea shaka ya kukubalika. Na kama kuna kitu kinachosumbua watu hapa ni mashaka ya kukubalika. Unaanza kujiuliza ya kwamba hivi nikianza hiki kitu kitakubalika? Hii bidhaa ya sabuni itakubalika sokoni? Hii huduma itakubalika? Huu wimbo nikiingia nao studio utakubalika mbele za watu? Lakini nitakapokwenda kwenye interview nitakubalika? Nitakaposimama mbele za watu nitakubalika? Kukubalika ni kitu ambacho kimebeba nafasi ya watu wengi katika mioyo yao. Na Musa alianzia hapo pa kukubalika. Hawatanikubali. Watu wana mashaka ya kukubalika, kujionea shaka. Na mabibi na mabwana, kama kuna jambo ambalo nimeliona likizuia maisha ya watu na limezuia wengi, ni kujionea shaka. Haujaanza lakini umeshashindwa. Ni kujionea shaka ya kwamba sintaweza kufika mahali ambako ninaweza kwenda, na nikienda pengine sitakubalika. Lakini jambo la pili ambalo Musa aliona mashaka, alijionea shaka ya maumbile na asili yake. Anasema mimi sio msemaji, ulimi wangu ni mzito. Mimi sio msemaji na ulimi wangu ni mzito. Hii aina ya kujionea shaka, mashaka ya maumbile na asili. Na hapa nataka kuzungumza waziwazi juu ya namna ambavyo unajiangalia binafsi na unajifanyia personal critical evaluation na unajiwekea mstari wa kushindwa ya kwamba mimi nina udhaifu huu na katika udhaifu huu siwezi kutoka. Yaani haya mambo yote ambayo nazungumza hapa, Musa hakuwahi kuona uwezo ulioko ndani yake. Ijapokuwa Mungu alimuuliza swali, una kitu gani mkononi? Akasema ni fimbo. Pale kabisa mstari wa mwisho wa 17, Mungu anamwambia basi kwa fimbo hii utafanya ishara nyingi, na kwa fimbo hii utawatoa wana wa Israeli katika Misri, iliyokuwa mkononi mwake. Pale mwisho kabisa. Lakini hapa palikuwa pana malumbano makubwa ya hoja. Anamwambia ulimi wangu ni mzito, kwamba mimi na kigugumizi, siwezi kuongea mfululizo kama wanadamu wengine. Kwa hiyo mimi siwezi hilo, mimi siwezi kwa sababu nina kigugumizi. Na kuna watu wachache ambao kwenye mioyo yao wana kitu ambacho Pengine hauna kama fulani, lakini usijaribu kuwa kama fulani hata siku moja. Kuna wakati mwingine unashindwa kuanza kitu kwenye maisha yako ni kwa sababu pengine hauna ufaulu mzuri darasani, hauna elimu nzuri, na kila saa ukikaa unabakia pale pale kwamba the weakness I have, udhaifu nilionao mimi ni kwa sababu sikusoma mfululizo, ni kwa sababu sina degree 2 3, ni kwa sababu mimi sikuwa na mtaji, ni kwa sababu sikuwa na kaka yangu akatangulia kwenda Marekani, ni kwa sababu kwetu sisi ni maskini, ni kwa sababu kwetu tulizaliwa, ni kwa sababu mimi ni mdogo. Ukumbuke Gideon, nitazungumza habari ya mashaka binafsi pia ya Gideon. Gideon alikuwa na mashaka binafsi, akasema mimi ni kwanza, kabila letu ni maskini sana katika makabila yote ya Israeli. Alafu katika nyumba yetu sisi ndio maskini balaa katika kabila zima. Lakini pia katika nyumba yetu mimi ni mdogo kuliko wengine. Can you imagine? Kwa hiyo unapozungumza hapa kuna vitu ambavyo unaviona. Musa anaona wengine wakiongea, wanaongea Kiswahili, wanaongea kama Wadigo wa Mombasa. Alafu yeye mwenyewe hawezi kuongea. Anashangaa wale watu wanavyoweza kurap zile music za kuzungumza, pa, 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 maneno yanatoka kama vile sijui wamemeza au wamekunywa supu ya ulimi wa mbuzi. Alafu yeye mwenyewe neno moja anaongea dakika 5. Anaona no, mimi siwezi kwenda, mimi nina kigugumizi. Actually, ngoja nikuambie kwa hakika ya kwamba hauwezi kuwa kama fulani na hauwezi kuwa na kila kitu isipokuwa una kitu. Oh my God. Hauwezi kuwa kama fulani, hauwezi kuwa na kila kitu isipokuwa una kitu cha kwako. Na kile cha kwako usijaribu kuangalia wengine jinsi walivyo. Hata siku moja haiwezekani. Haiwezekani. We kutwa kuchwa ni kujiangalia kwenye kioo. Mimi ni kipilipili, sina nywele ndefu. Sijui ukijiangalia tena unarudi unasema, hey my God, sijui niliondoka kabla Mungu hajamaliza kuniumba jamani. Mbona na hapa kumalizia? Yaani una maswali mengi mengi ambayo unajiuliza kwenye maisha ya kwako. Wengine unasema ni kwa sababu baba na mama walikufa, pengine ni kwa sababu baba na mama walidivorce, ni kwa sababu nilizaliwa mkoa fulani, ningekuwa kabila fulani, hili kabila tunalolijua, oh, labda ningekuwa mbali, lakini mimi natokea kabila hili hapa, mimi natokea hapa. Kuna vitu ambavyo unashindwa kuanza kwa sababu ya self doubt. Na Musa alikuwa na jambo analolifahamu ya kwamba Mungu anamtuma kwa habari ya kwenda kuongea na yeye mwenyewe hawezi kuongea. Anamwambia mimi najijua ya kwamba na kigugumizi. Mungu akamwambia Musa, hivi una mashaka gani? Ni nani anayefanya ulimi wa mwanadamu ukaweza kuongea, na ni nani anayefanya ulimi wa mwanadamu ukawa bubu? Ikiwa ninaweza kutoa bubu na mtu anayeongea, sishindwi hata kugusa ulimi wako, lakini kwa sababu umejionea shaka, hata hayo mashaka yako siyaondoi. Utaondoka na hicho kigugumizi, lakini kusudi langu litatimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Usifikiri ya kwamba watu wote hawana kigugumizi. Kila mtu ana kigugumizi cha kwake. Kuna mahali fulani ambako hata nilitamani kweli, lakini haipo hivyo. Haipo hivyo. Unaweza ukawaangalia watu ukasema bora wale familia yao, bora wale wana ndugu fulani, bora wale wamezaliwa 5, 6, mimi nimezaliwa peke yangu, bora wale wako hivi, bora wale, bora wale. Na ukishaona saa zote wewe unaagizia watu wengine, lakini wewe ujivalu, oh my God, una shida kubwa ya kujionea shaka. Una matatizo makubwa na umeathirika kwa kiwango cha hali ya juu katika kujionea mashaka na kujionea shaka, self doubt. Sasa self doubt ni mbaya sana na imeshambulia watu wengi. Kama Mungu akakusaidia kushiriki pamoja na sisi katika somo hili, ukawa delivered, ukakombolewa kutoka kwenye kujionea shaka au mashaka binafsi, ukafunguliwa katika kujionea shaka na ukasimama katika kujiamini, ukawa na self confidence ya ndani, ikajengwa self confidence ndani, ukasikia kuwa na ujasiri wa ndani na uwezo wa ndani wa kuweza kuendelea mbele, na kuhakikishia kuna mambo makubwa ambayo mwaka huu utayafanya na zaidi ya kuyafanya. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Musa aliona mashaka, alijionea mwenyewe mashaka. Jambo la tatu Nimesema jambo la kwanza, alijionea shaka ya kukubalika. Jambo la pili, alijionea shaka ya maumbile na asili yake. Na hiki ni kitu kikubwa sana juu ya asili na namna unavyojiona na namna unavyojifikiri. Wale wapelelezi walijiona kama mapazi walipoenda kuitamalaki Kanaani. Tazungumza tutakapofika wakati huo wa kuangalia wale wapelelezi nao waliona mashaka binafsi, self doubt. Jambo la tatu, Musa anamwambia Mungu, tuma mtu mwingine. Tuma mtu mwingine. Ni kujionea shaka, ni kujionea shaka ya kujilinganisha na wengine na kujiona hufai. Yaani ni kujionea shaka au ni mashaka ya kujilinganisha na wengine na kujiona hufai. Mabibi na mabwana, kama kuna jambo gumu hapa duniani ni hilo. Unajilinganisha na wengine na unajiandikia cheti kwamba sifai, ila unajua ya kwamba kuna wanaoweza. Kuna wanaoweza kuimba, kuna wanaoweza, yani unaamini kuna wanaoweza. Hii biashara kuna wanayoweza. Kwa habari hii watu wengine, yani watu wengine, tuma mtu mwingine aende, lakini mimi please siwezi kwenda, tuma mtu mwingine. Mabibi na mabwana, wewe ni wa thamani sana. Na ukishaanza kuona ya kwamba watu wengine ndio wanaweza lakini wewe huwezi, ndio hapo unapoanza kuishi maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida sana. Maisha ya kawaida. Lazima ufike mahali ujiamini wewe binafsi ya kwamba ninaweza kuliko wengine 1000, kuliko wengine 1,000,000. Na uwe na hakika ya kwamba kujiona kwamba huwezi, kujiona kwamba huwezi ni kinyume cha asili yako. Kwa sababu ili mtu azaliwe ni mbegu bilioni karibu 3 au milioni karibu 3 au mamilioni ya mbegu yanayokimbilia kwenda kwenye yai moja, na kabla haujazaliwa ulishashinda milioni za watu, na hata sasa wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu Mwokozi. Haleluya. Yaani zile mbegu zote zilizoshindwa kuzaliwa mtu, zikikusikia leo ukisema aende mwingine, zinashangaa. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Yaani anasema hivi kweli siku zile tulikuwa wangapi tuliokuwa tunatamani kuzaliwa atokee mtu, alafu huyu mtu ametokea amezaliwa, na leo anasema aende mwingine na sio yeye. Yaani ni mshangao kwenye ulimwengu wa watu. Nenda ka Google ukaangalie kwenye masuala ya uzazi uone ya kwamba drop moja ya mbegu za kiume zina mamilioni ya watu wangapi, zina mamilioni ya watu wangapi zinapokimbilia kwenda kuconceive kwenye yai la mama. Alafu uweze kuelewa biologically wewe ni mshindi kabla haujazaliwa. Oh my God, angalia, oh my. Ndio hivyo anasema, hivyo hivyo. Unaendeleaje hivyo hivyo, tunabangaiza. Wewe si wa kubangaiza hata siku moja. Wewe ni wa kufanya mambo makubwa na utafanya. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Biblia inasema Musa akasema tuma wengine waende. Tafuta mtu mwingine wa kumtuma aende. Mimi nataka nikwambie hayupo mwingine, wewe ndiye utakaye kwenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa habari ya hicho kipawa uko peke yako. Kwa habari ya hiyo huduma ni wewe. Oh my God. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako ni wewe. Kwa habari ya maisha yako ni wewe. Kwa habari ya mambo ambayo tunatamani yatendeke katika mwaka huu ni wewe. Kwa habari ya watu wa familia yako ni wewe. Kwa habari ya pale kazini ni wewe. Sio mtu mwingine ambaye anatokea from nowhere. Ni wewe. Wako wapi watu wanaosema ni mimi? Inua mkono wako mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Na Bwana Mungu akasema mimi niko ambaye niko. Wewe ni mtoto wa mimi niko ambaye niko. You are not loser. Wewe Sio mtu wa kushindwa, ni mtu unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Wako wapi watu wachache hapa wanaoweza kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe asubuhi ya leo? Ninasema unafaa kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaosema ninafaa? Oh my God. Wanaosema ninafaa ni hao wanaoweza kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Inua sauti yako tena, sema ninafaa. Wewe sio mtu wa kushindwa. Kwenye hiyo biashara unafaa, kwenye hiyo ofisi unafaa, kwenye hiyo nyumba unafaa, kwenye hiyo biashara na kazi unafaa, kwenye karama na huduma unafaa. Hakuna mwingine wa kufanana na wewe. Wako wapi watu wanaosema ninafaa? Ni hao wanaoweza kusimama na kumshangilia Jehova kwa vigelegele vya shangwe. Nasema unafaa. Kwenye hiyo nyumba ni wewe unafaa. Kwenye hii nchi ya Tanzania ni wewe unafaa. Afrika ni wewe unafaa. Hapa duniani ni wewe unafaa. Oh my God, wako wapi watu wanaosema ni mimi ninayefaa, ni mimi ninayefiti? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Musa aliona mashaka mara tatu, lakini mwisho wa siku, na summarize, ndiye aliyekomboa Israeli, ndiye ambaye leo Israeli ipo kwenye nchi yake kwa sababu ya Musa yule aliyejionea mashaka. I can see your destiny. Ninaiona hatima yako kwa jina la Yesu. Haijalishi ulishawahi kujionea mashaka kwa miaka mingapi, huu mwaka ni wa kwako. Wako wapi watu wachache wanaosema huu mwaka ni wa kwangu? Halafu inua mkono wako, pigie makofi ya shangwe. Haleluya. Sasa mwambie jirani yako, mchungaji anakuambia hivi, usijionee shaka. Mwambie, kama naona kuna wengine hawaelewi elewi, mwambie never doubt yourself. Mwambie tena never doubt yourself. Usijionee shaka. Usijionee shaka. Kama haukufa kwenye COVID-19, kama umevuka kwenye vipindi vigumu mpaka leo, umevuka kwenye surua, umevuka kwenye malaria, na leo uko hapa, never doubt yourself. Ni wewe na Mungu atafanya kitu katika maisha yako. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninajua kwa hakika nina kitu mkononi mwangu, lakini nimesongwa na mashaka ya ndani na mashaka binafsi, na nimejionea shaka. Leo ninasimama mbele za uso wako, ninaomba rehema, e Bwana. Ikiwa ulimtumia Musa.